Polisi wa usalama barabarani huko mkoani Mbeya wamekamata zaidi ya magari 30 yaliyolimbikiza madeni baada ya kukamatwa na askari, na hii ni kutokana na wahusika kushindwa kuyalipia ndani ya siku zinazotakiwa kisheria. Malimbikizo hayo ya madeni yametokana na baadhi ya madereva kukaidi kulipa kwa hiari, hali ambayo imelazimu jeshi hilo kuendesha operesheni ya kuwakamata. Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Mbeya SSP Jumanne Mkwama ameeleza kuwa zoezi hilo litakuwa endelevu na kuwataka madereva na wamiliki kufanya uhakiki ili kujua kama magari yao yanadaiwa ama la.
Kwanza ni wajibu wa madereva na wamiliki wao kuhakikisha kwamba kila wakati angalau hata askari wamejaa humu barabarani, bwana, hebu naomba niangalizie hii gari yangu nadaiwa. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi tukiwa pale stendi ya Mbalizi, kuna dereva pale tumepiga mkono, tunajaribu kuangalia ile gari yake, anasema hey, gari yangu inadaiwa. Baadaye akaniambia kweli hii gari nimeichukua jana tu, dereva amekimbia. Kwa hiyo kwa kuwa unaniambia ina deni, na kweli baada ya kufuatilia hakuwa na ubishi na wametoka kulipa sasa hivi. Kwa hiyo wakiwa na huo utamaduni basi wakuwa kila wakati wanaangalia vyombo vyao, jamani, nadaiwa au sidaiwi, itakuwa ni nzuri. Tunakuwa kwenye dhana nzima ile ya utii wa sheria bila shuruti, wasisubiri mpaka kamata kamata kama hii tunaendelea. Kwa mfano tumewakamatia stendi pale kwamba gari haiwezi kuondoka na abiria hapa mpaka ulipe deni, na wamefanya hivyo, wamelipa madeni ndio wameondoka na abiria wao, ingawa kwa abiria wanaona kama ni usumbufu, lakini hao watu wamekuwa sasa sio wasikivu, hawalipi madeni ya serikali wanayodaiwa.